Karibu kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jogging Master. Kama tunakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya pili Jaren alimpeleka pale Fanikiwa kwenye hoteli na akamlipia na akamwacha, akamwambia kwamba kesho atawasiliana. Fanikiwa alikuwa na mawazo sana, haamini kilichotokea, anajiuliza huyu Jaden ni malaika au ni shetani? Maana unajua shetani naye akiamua kukuteka anakuja kama malaika. Inahitaji jicho la tatu kupata kufahamu vizuri kama ni malaika au ni shetani kweli. Tuende tukapate majibu ya maswali yetu. Kumbuka, msimuliaji wako naitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 316026. Twende pamoja. Usiku sana nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kushtuka ni saa 3 asubuhi. Da, nimechelewa mno kuamka leo. Hata ungekuwa wewe ungechelewa kuamka kutokana na kulalamika usiku kucha. Alafu vile vile kumbuka leo umelala juu ya godoro, tena godoro la spring. Nilijiandaa na kuvaa gauni langu moja baya baya hivi, nikakaa standby kumsubiri Jaren. Mara simu iliita, ni zile simu za mezani, nikapokea. Hello? Hope umeamka salama. Yeah, I'm okay Jaren. Okay, niko chini hapana kusubiri. Muda huo mlango wa chumbani uligongwa. Hata kwa Jaren huyu. Nilienda kufungua haraka, bata kwa yeye alikuwa ni mhudumu pale lodge. Samahani kwa usumbufu dada, nina mzigo wako. Alinipatia mfuko mmoja mzuri hatari. Kutoka wapi? Mr. Jaren alitoa oda uletewe. Okay. Nashukuru sana. Nilimwambia na kufunga mlango, niliingia ndani na kufungua ule mfuko. Kulikuwa kuna gauni moja kali sana, refu zuri la mpira, rangi ya pinki. Nilivaa na kwa kweli niliingia kwenye lile gauni. Yaani lilinikaa ile mbaya. Vile lina shepu ya uchokozi. Nilipendeza. Basi kulikuwa kuna pia slippers nzuri tu, nikazivaa slippers za Zara. Huyu jamaa sijui alijuaje size yangu, ila akapatia mno. Nilitoka na kumkuta Jaren yuko pale restaurant pajana usiku. You look so beautiful, Fanny. Thank you so much Jaren, ubarikiwe sana. Alitabasamu na kunivutia kiti nikakaa. Hapo hapo ililetwa chai nzito ya nazi, chapati, mayai na matunda kibao. Napenda kula. Nadhani nilishawaambia. Tulianza kula slowly bila kupiga kelele. Yani imekuwa ghafla bin vu, maisha yangu yamebadilishwa na Jogging Master. Hata mimi siamini kabisa kama ndo mimi, najikataa kabisa. Baada ya kula sasa tunaanzia wapi? Kupay fees au shopping? Popote tutakapopenda, I'm ready. Okay, let's go. Nilimfuata tukaingia kwenye gari na kwenda uko mjini kabisa kwa matajiri wenzetu. Tuliingia duka moja la electronics, akanichukulia PC na simu kali. Jamani, nilimshukuru karibu nimmeze kwa shukrani. Tukatoka na kwenda benki, namba ya akaunti ya chuo sina, ikabidi tumpigie Maombi akanitumia namba faster. I say, Jaren alilipia ada ya miaka 3 mfululizo. Nye, hivi ni kweli? Alinipatia pay slip na kuniambia akitoka kazini ataniletea mahitaji yangu mengine. Kwa sasa niende chuo nikajisajili. Alinitia taksi na kulipa 50,000. Sio kumlipa taksi, alinipa mimi kwa ajili ya matumizi yangu. Oya, kabla sijaondoka. Usiguse wanaume. Ndo kauli aliniambia na kutabasamu huyo, alafu akaondoka zake. Sikuamini macho yangu aisee. Taksi ilinifikisha mpaka chuo ambapo nilikutana na Maombi. Kwanza yeye mwenyewe hakuamini kama ndo mimi. Fanikiwa, nilikwambia Mungu yupo, umeamini sasa? Hakika yupo na anajua kutenda. Jaren is the best kwako. Sasa vijana wapo chuoni wasije kukudanganya ukasahau ulikotoka. Alisema Maombi na kunikumbatia. Siwezi kuwa mjinga Maombi, nina akili ingawa zako ni nyingi kuliko mimi. Siwezi. Nilimwambia tukilia zetu pale kama kawaida. Basi tulitafuta kijisehemu tukakaa na kumpigia baba simu. Imekuwa ni siku yangu ya tatu sasa, alikuwa hapatikani. Safari hii alipatikana. Hello baba. Fanikiwa mwanangu, nilipoteza simu. Mama alikuwa na hofu sana juu yako. Mwanangu, nimepata kale kahela sana kutumia kwa namba ipi mama, ili uendelee na masomo yako. Nilitokwa na machozi mengi mno.
Baba, msijali, msiwaze kuhusu mimi tena. Mungu ametenda, nimepata mkopo na hakika Mungu ni mkuu sana. Naomba hiyo pesa ongezea kwenye mahitaji yako na nitakuwa nakutumia kadri nitakavyobarikiwa. Mungu upo na Mungu yupo sana. Baba, nimeona ukuu wake. Mwanangu, kweli Mungu ainuliwe. Baba aliniambia hivyo huku mama akiwa analia pembeni. Nilishindwa kuvumilia, nilikata simu kwa maana nilikuwa nawasikia wakiwa wanalia wazazi wangu, na mimi niliendelea kulia. Come on Fanikiwa, please. Usilie, huu sio wakati wa machozi. Nyakati mbaya zimeshapita, tazama ni wakati wa furaha, kutabasamu tena. Alisema Maombi. Tulikumbatiana na nikahisi uafadhali kidogo moyoni mwangu. Alinisindikiza mpaka chuoni nikajisajili kozi zote na kila deni nililokuwepo pale nikaclear. Yule kashia sasa akabaki kunishangaa, haelewi nimetoa wapi pesa yote hiyo na kulipia madeni yote. Wewe, si tulikufukuza juzi tu, imekuwaje leo umeclear vyote na ada ya miaka 3? Aliulizwa yule mhasibu wa chuo. Sio mimi, ni Mungu ndo kanilipia. Nilimjibu nikaondoka zangu, akaishiwa pozi. Alinikodolea macho tu. Sasa rafiki yangu, nisikilize. Jaden ametulipia hoteli tuishi huko mpaka pale tutakapomaliza chuo. Vipi, si umekubali tukaishi wote kipenzi changu? Nilimuuliza Maombi. Siwezi kukataa, na unalijua hilo na unajua kuwa nakupenda sana. Siwezi kukaa mbali nawe Fanikiwa. Nilimkumbatia na kumuuliza, vipi ule mzigo wa chupi umefika? Akasema mzigo upo hostel, cha kufanya tuendelee tu tulipoishia. Ila Maombi tulienda hostel tukachukua mizigo yetu kama kawaida. Tukaanza kutembea pale hostel, vile tuna nyota kali ya biashara, tuliuza balaa, yani ndani ya masaa machache tayari dazeni 4 kwa siku moja zimekata. Biashara ilikuwa tamu, ilikuwa ni baraka juu ya baraka. Nyakati za huzuni zikaisha pale pale. Tulikusanya pesa siku hiyo, tukapitia hostel. Maombi akawaaga wale roommate wake. We, Maombi, unaenda wapi? Umeshapata mwanaume nini? Mbona unaondoka na mabegi? Mmoja wa roommate wake alimuuliza. Nimepata mwanaume wa kweli, naye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ila Maombi nyinyi, hilo ndio jibu alilowapa. Wale wadada wakavunja mbavu kwa kucheka. Hao tukaita zetu taxi tukapanda, yani jeuri ya pesa mpaka taxi tunapanda. Kwa kweli. Tulifika hadi kule hoteli tukaweka mizigo yetu, tukaoga na kupumzika kidogo. Stori zikaanza. Siamini kama naishi huku paradise jamani. Jogging Master amekuja kwa wakati sahihi kabisa. Alisema hivyo Maombi, yani mimi nikaona kama niko kwenye njozi. Naona kabisa huyu sio mtu, ni malaika katumwa na Mungu. Wakati tunapiga story, ile simu ya mezani iliita. Nilipokea faster. Fungua mlango tafadhali, sauti ya kike ilisema. Nilienda kufungua na kulikuwa kuna mhudumu akiwa na mabegi makubwa ya nguo. Your order from Jaden, alisema yule mdada. Nilipokea. Yule mhudumu aliaga na kuondoka. Maombi alibaki amekodoa macho tu, haelewi. Tulianza kufungua mabegi moja baada ya lingine. La kwanza tulilofungua juu lilikuwa na ujumbe for you Feni. Tukafungua la pili nalo liliandikwa for you prayers, yani maombi. Yani tulikuwa so excited, tukarukiana na kukumbatiana pale kwa furaha. Zile begi zilijaa nguo, yani na vile tulikuwa tumeenda na miili zilikuwa nguo kali mno. Tulifurahi na kuacha kwa kufanya mambo mengine, tunaangalia nguo. Tulichanganyikiwa. Nilichukua kisimu cha Maombi na kumpigia Jalen kumshukuru malaika yule wa nuru na matumaini. Cha ajabu simu iliitia mlangoni, kumbe alikuwa ameshafika pale mlangoni. Nilipomuona tu Jaren nilimkimbilia na kumkumbatia bila kujali niko mbele ya Maombi. How can you hide your feelings to a right and handsome man like him? You can't. Ushamba uliniishia juu yake. Thank you for everything, Jaren. Is my pleasure. Alinijibu na kunitaka nikakae. Nilienda kukaa. Alisalimiana na Maombi kisha alikaa kwenye kiti. Tukaanza story. Story zilikuwa nyingi sana za hapa na pale, kucheka na kuvunja mbavu. Mwisho alituomba twende lunch, maana muda ulikuwa umeshaenda. Tuliongozana hadi restaurant tukaagiza chakula na kuanza kula, lakini tukiwa kwenye kula, simu yake ilikuwa inaita sana na alipuuzia. Simu yake iliita sana na mwisho akaomba akaipokee. Anaenda kuongea na nani? Labda mke wake. Alisema Maombi. Ile kauli iliniuma mno. Itakuwaje kama Jaren ana mke? Lakini hapana, hawezi kuwa na mke.
Na akanitendea uzuri namna hii. Nilijipa moyo. Alikaa kama dakika 10 tu, then akarudi pale mezani. Aliaga kuwa kuna sehemu anatakiwa kuwahi na akaahidi angerudi jioni kutuona. Come on, please baki kidogo Jaren. Nilimwambia, lakini alisisitiza kuwa ni muhimu awepo huko alikoitwa. Sikuwa na namna, nilimsindikiza mpaka nje huku Maombi akibaki pale hoteli. Tulifika hadi kwenye gari yake, sikuwa na furaha kabisa. Ingia ndani ya gari, aliniambia, nikaingia. Aligeuka upande wangu na kunitazama sana. Alinitazama kwa makini mno. Kuna shida? I wish you could be someone's wife forever. Natamani uwe mke wa mtu milele. Wife? Niliuliza kwa mshtuko kidogo. No, I'm joking. Soma kwanza, okay? Zingatia masomo yako ili wazazi wako wawe proud na wewe. Alisema akitoa wallet yake na kutoa 50,000 akanipatia. Feni, please jitunze. Usishawishike na yeyote yule. One day I will tell you something good. Utafurahi. See you mom. Alisema na nilishuka kwenye gari. Aliwasha ndinga yake na kuondoka. Nilibaki nimeduaa pale barabarani. Nilitazama uelekeo alikuwa anaelekea gari lake. Maneno yake yalianza kuitesa akili yangu hapo hapo. Nilitamani akiongea maneno mengine zaidi, lakini hakuwa na maneno mengi. I wish you could be someone's wife. Anatamani niwe mke wa mtu. Mtu yupi? Mbona kama hajawa open? Kwa msaada huu anaonipatia, natamani afunguke, anitake, nikubali tu niwe naye, maana nampenda sana. Nilijisemea nikirudi kwa Maombi. I feel so bad. Napenda kuwa karibu na yule muda wote. Nilimwambia Maombi bila woga wote. Maombi alicheka. Chunguza kwanza, usije ukaingia mtegoni ukaja kutolewa meno na wenye mali yao. Basi bwana, kesho yake asubuhi Jaren alikuja pale lodge, alinipatia simu nzuri Samsung kali mno. Akasema tutakuwa tunawasiliana, nisimpatie mtu mwingine yeyote namba yangu zaidi yake, wazazi wangu na rafiki yangu Maombi. Nilimshukuru mno kama kawaida yangu. Basi bwana, siku zilienda, wiki mbili zilikatika huku tukiendelea na masomo yetu pale chuoni. Jaren pia hakuacha kuja kututembelea kila anapopata nafasi. Ilikuwa ni kawaida yake kila inapofika Ijumaa anatupeleka shopping, tunachagua mazaga huko hatari mpaka tunachoka wenyewe. Tulitoka hapo tunaenda beach, sehemu nyingine nyingi tu kuenjoy, yani maisha yetu yalibadilika ghafla from zero to hero. Pale chuoni tukawa ndo maslay queens, yani tulikuwa tunapendeza hamna mfano. Nilinenepa, yani ule mwili niliotoka nao na mtumbo, kumbe ukuwa wa kwangu bwana. Mwili wangu ulikuwa mikononi mwa Jalen. I say, maisha si ndo hayo sasa. Wale maroommate wetu walikuwa wakija pale lodge kututembelea, walikuwa wanabaki midomo wazi tu, hawaamini macho yao. Ni chupi tu ndo zinawapa jeuri ya pesa hivyo? Hapana, ni Yesu tu. Hayo ndio yalikuwa majibu ya Maombi kwa yeyote atakayeuliza kuhusu mafanikio yetu. Kila siku asubuhi na mapema nilikuwa naamshwa na Jaren, tunaenda zetu kule jogging, yani nikawa jogging mistress. Nikazoea kabisa, yani tunakimbia we, tunachoka, tunaenda pale dukani kwa yule mdada, tunakaa tunapata maji pale. Tukitoka hapo tunapitia restaurant. Jaren anapenda sana chai ya nazi. Kuna restaurant moja wameshamzoea, wakimuona tu wanaleta chai faster, yani wanamuita quiet handsome, yani ni jitu lizuri ambalo halipendi kuongea ongea. Huyo ndo Jaren. Sasa siku hiyo tumetoka kukimbia, tupo restaurant, tulikuja kuhudumiwa na mdada mmoja hivi, sitasahau hii siku. Yule mdada alileta chai kama kawaida, akaweka mezani, akabaki kutushangaa. What is it? Aliuliza Jalen. Bosi, naona uko na housemaid wako. Yule mdada akamuuliza Jalen. Yeah, made of my full body control, alijibu Jalen na kumfanya yule dada kuishiwa pozi. Aliondoka kama mwanambuzi amelowa na mvua. Nilimtazama Jalen ambaye alinitazama pia na akacheka kidogo. Kuna kitu nataka hapo nikielewe, lakini kwa sijakielewa. Lakini akaniambia tu, kuna kitu nataka kukwambia Feni. Kitu gani Jalen? Nilimuuliza. Yani saizi nishakuwa mdada wa mjini jamani, nimependeza kwa pesa za Jalen. Yani huyu ni moja kwa moja naenda peponi. Unajua Feni, you are such a beautiful girl, eh? Nilinama chini kwa aibu. Akaniinua kidevu changu na kunitazama uso wangu. Kuna kitu kizuri sana nitakwambia tarehe za karibuni. Save the moment, please don't forget this. Aliniambia kwa msisitizo.
Sawa, I'm waiting for it. Tulimaliza kunywa chai hao tukachukua taxi akanipeleka hadi pale lodge. Kisha yule taxi driver akamrudisha Jaren kwake, sijui ni wapi huko. Kila weekend Jaren alinipatia 150,000 kwa ajili ya kuwatumia wazazi kijijini. Maisha ndio yalikuwa hivyo, yani kwa kifupi nililala maskini nikaamka tajiri. Siku moja niliamka mapema kujiandaa kwa ajili ya jogging. Nilisubiri sana simu ya Jaren nitoke nje twende zetu, lakini hakunipigia. Nikamtumia message, hello Jaren. Ilikuwa ni kawaida yake kila asubuhi kunitumia message kutaka kunijulia hali na kuniita twende zetu jogging, lakini mpaka nikawa nimeshazoea. Lakini siku hiyo Jumatano sikuona message yake mpaka saa 2 asubuhi. Nikaona anyways, tukajiandaa hao mpaka tunafika chuoni, sikuona message yake yoyote. Ndipo nilipoamua kumtafuta tena kujua anaendeleaje. Nilituma message ya pili ila ilifika na kuleta delivery report. Good morning my dearest. Nilituma message hiyo lakini haikujibiwa. Hanaga shida, najua akiona tu message yangu atanitafuta. Tukiwa darasani tulisoma mpaka vipindi vikaisha, tukaenda lunch. Tukiwa tunakula simu yangu iliingia message. Sorry Feni, nina emergency, nitakutafuta nikiwa sawa. Ile message ilipasua moyo wangu. Nilitamani kujua Jaren ana shida gani, amekumbwa na nini, lakini nikatulia kusubiri tu anitafute kama alivyosema. Ila sasa maumivu yalinishinda binti mimi. Nikampigia simu ila haikupokelewa. Nikawa sina raha wala amani ndani ya kukaliki. Sikumwambia Maombi kama kuna shida yoyote kwa Jaren. Nikaona kama hapa kaliki. Nikafunga safari kwenda kwa yule mdada wa pale dukani, labda anajua shida gani imempata Jaren. Hapo hata sijui yule mdada ni nani kwa Jaren. Nikajibeba kaa gunia la mahindi huyo mpaka kwa yule mdada wa dukani. Nilifika pale dukani, ila sasa palikuwa closed, pamefungwa. Uzuri palikuwa na namba za simu za muuzaji wa lile duka. Nilikopi zile namba na kuzipiga. Iliita na mwisho ikapokelewa. Hello? Hello dada, shikamoo. Marahaba. Samahani, uko na Jaren? Naweza kuongea na Jaren? Niliuliza maswali mawili. We ni nani? Mimi Fanikiwa, ananifahamu vizuri sana. Oh, Feni, Jaren haiko sawa, please mcheke baadaye. Kwani kuna shida dada? Ndiyo, mwanae anaumwa sana, kwa hiyo pia haiko sawa. Mwanae? Ndiyo, mwanae Jaden. Kwani vipi? Yule mdada aliniuliza. Sawa dada, kwani mko wapi? Tuko hospitali hapa. Alinitajia hospitali walipo basi. Nikawa nimejipanga, lakini kabla sijataka kufanya nilichokipanga, akaniambia pale pale, na kuomba usije hapo hospitali, utaleta shida na ugomvi. Ugomvi tena? Kwani kuna nini dada? Nilimuuliza tena, aliona namsumbua, alikata simu. Nilichukua simu yangu na kucheki Bolt, nikapata hiyo hospitali chapu, nikaenda. Halo, sijui nitakutana na nini kwa hospitali na nimeambiwa nisiende. Nilienda fasta mpaka pale hospitali, ni zile hospitali kubwa VIP, yani maskini na kajambana ni mimi. Nikaingia humo. Nilifika mapokezi na kuulizia wodi alipo Jaren. Hatuna mgonjwa anaitwa Jaren hapa, nilijibiwa na ule mdada wa mapokezi. No, sio yeye, anayeumwa ni mtoto wake ndo anaumwa. Taja jina la mgonjwa ili iwe rahisi, na ukishindwa tutakuruhusu kuingia ndani, alisema yule dada. Mbona kama wanadharau sana hawa? Niliona isiwe tabu, nikajibeba hadi kwenye benchi nikakaa kusubiri kama Jaren atatoka humo ndani ili nijue hali ya mwanae. Nilikaa masaa hakuna mtu, nikakaa na kukaa, baadaye nikakumbuka kumpigia simu tena. Nilimpigia na safari hii alipokea. Feni, aliita kwa sauti ya unyonge sana. Jaren? Naam. Uko sawa? Yes, niko sawa. Unaendeleaje? Niko hapa nje ya hospitali ulipo wewe. Please njoo tuonane. Hospitali? Alishangaa sana, nikasikia anapiga hatua haraka haraka kutoka. I'm coming, I'm coming, alisema, ila kwa mbali nikasikia sauti ya kike. Unaenda wapi baba Jaden? Ni zamu yako kukaa na mwanao Jaden. Unaenda wapi? Ilikuwa ni sauti ya mwanamke, alileta fujo. Please Nancy, niache tafadhali. Siwezi kukuacha ukaondoka ukaniachia mwanao hapa, alisema yule mwanamke. Okay, unataka iweje? Nataka ukae na mwanao. Sawa, mimi siondoki, unaweza kwenda sasa, alisema Jaren, na simu ilikuwa haijakatwa. Nikapata hofu sana, nikajificha kwenye kijisehemu kimoja hivi. Baadaye alikata simu na dakika moja tu nilimuona pale nje. Nilishindwa kuzuia hisia zangu juu yake, nilimkimbilia na kumkumbatia kwa furaha kubwa mno.
Jaren, nilianza kulia hata sijui nalia nini mimi. Hello Feni. Aliniita ila alikuwa kapoa sana. Haikuwa kama siku za nyuma. Umejuaje niko hapa? Nimejua tu kwa maana nakujali sana Jaren. I know it Feni. Alisema, twende tukakae somewhere tuongee. Tuliongozana hadi sehemu ya restaurant pale pale hospitali, tukakaa. Agiza chakula. Sina appetite ya kula Jaren. Na kweli sikuwa na appetite kabisa. Siku yangu haijawa nzuri kabisa. Please Feni, kula, mimi niko sawa tu. Alisema Jaren, na muda huo mhudumu akaja. Niliagiza tu wali samaki. Jaren pia aliagiza huo wali samaki. Hakuwa sawa kabisa. Nilivishika viganja vya mikono yake na kuvipapasa taratibu. Naomba unielezee kama kuna shida yoyote naweza kukusaidia hata kimawazo tu. Shida ipo Feni, but I can fix it. Naweza kujua shida ni nini? Kijana wangu anaumwa sana and I'm too confused. Alisema Jaren akinishika kipanda uso. Niliinuka na kwenda mpaka pale alipo, nikachuchumaa na kumkumbatia. Sorry sana Jaren, usijali, Mungu mponyaji wetu atamponya na atakuwa sawa. Please usiwaze sana, utaumwa Jaren. Nilimwambia na muda huo chakula kililetwa pale mezani, lakini kabla sijainuka ili nikae tuanze kula, nilisikia kelele. We kahaba fundi wa kuparamia mali za watu. We binti mdogo nakwambia hivi, utaumia. Kumbe ni wewe ndo binti unaivunja ndoa yangu eh? Alikuwa ni mwanamke, alikuwa anaongea huku akisogea nilipo. Alianza kunivuta masikio kama nyau. Please Nancy, stop it, unanidhalilisha, alisema Jaren kwa sauti ya ukali huku akimtoa Nancy mwilini mwangu, wakati Jaren akihangaika kumtoa Nancy kwenye masikio yangu na kumsogeza pembeni. Tulia nimfundishe adabu huyu mtoto mdogo, alisema Nancy akinivuta. Alilifikia bakuli la mchuzi wa samaki, alinimwagia mgongoni. Wa mama! Nilipiga kelele kwa maana mchuzi ulikuwa moto mno, yani nilipiga mayowe. Lakini kwa nini unanifanyia hivyo dada? Nimekukosea nini eti? Eh? Nilijikuta napatwa na hasira ya ajabu sana. Nilimdaka Nancy, nikavuta mashavu yake kama mapulizo yale. Nilimng'ata kwenye bega, alilia hatari. Hapo sasa Jaren alimwachia. Please, ondoka hapa kabla sijaita polisi, alisema Jaren akimsukuma Nancy ambaye alianguka chini kama kipeto. Siondoki. Ita hao polisi waje hapa, ita, alisema Nancy akija tena mwilini mwangu. Alo, mimi nimetokea na mtumbo, sionewi kizembe. Nilimchapa yule mwanamke mpaka akawa mwekundu, yani nilimpa kichapo kitakatifu. Jaren alikuwa yuko pembeni anatazama tu movie, hana neno. Muda huo huo security wa pale hospitali walikaja kwa ajili ya kuamua ugomvi. Nitakuonyesha, nakwambia, nitakuonyesha malaya mkubwa wewe, nitakutafuta, hatujamalizana, alisema Nancy akiburutwa kutolewa nje. I'm sorry, alisema Jaren huku akishika mkono wangu. Tulienda kulipia chakula na kwenda kwenye gari. Tuliingia ndani ya gari nikiwa nalia mno. Nina hasira mbaya sana na sipendi kabisa kuonewa mimi. Jaren alinitazama na kunihurumia. I'm sorry Feni. It's okay. Hakuna shida. Hapa nilikuwa nanuka shombo la samaki vibaya mno. Jaren alinitazama bila kuongea kitu. Aliwasha gari akiwa kakasirika sana. Tulifika mpaka mjini, katikati ya mji kwenye maduka makubwa ya nguo za kike. Tulishuka na kuingia ndani. Hapo kuna kila aina ya nguo. Please, chagua utakazopenda alafu tuondoke, alisema Jaren. Sikujibu kitu. Niliingia na kuanza kuchagua nguo kama kawaida yangu, mama mchungaji. Nikachagua gauni ndefu za heshima 4 tu. Unaweza kuongeza. No, thank you. Tulirudi kwenye gari. Naomba nirudishe lodge nikaoge. But nyumbani ni karibu zaidi ya kule lodge. Please, tunaweza kwenda. But hakutakuwa na shida. No problem. No problem at all. Niamini. Okay, twende. Aliwasha gari tukaelekea nyumbani kwake. Picha linaanza geti. Yani halipimiki kwa mizani. Yani bonge la geti likiwa limezungukwa na nyaya nyingi mno za umeme. Pazuri hapo balaa, nje tu kuna garden moja matata. Naweza kusema kabisa kwa uzuri wa ile nyumba unaweza kulala hata nje na maisha yako yote yakawa fresh kabisa. Alipiga honi na akaingiza gari ndani.
Alo, mi nasema hivi, tutafute pesa jamani. Hakikisha hufi maskini kama walivyokufa wazazi wako. Narudia tena, hakikisha hufi maskini guys. Ndani pale pamezungukwa na maua ambayo sijawahi kuyaona tangu kuzaliwa kwangu. Garden yenyewe sasa ni ukijani mwanzo mwisho. Hapo katikati ya ile garden kuna taa kubwa ya rangi, tena rangi mbalimbali zikiwa zinazunguka huku na kule kupendezesha garden. Alafu pembeni kidogo mwa nyumba kuna swimming pool kubwa hiyo nzuri, maji ya blue, yani kama niko paradiso vile. Ukitupa jicho kule kuna bembea kubwa kama za kule dukani, saa ziko kama 4. Alafu pembeni ya zile bembea kuna kama tenti kubwa limewekwa kivuli na sofa kubwa mbili. Katikati kuna meza ambapo watu wanapumzika. Nilisahau kama nanuka shombo la samaki, nikabakia mdomo wazi kuangalia kama nimechanganyikiwa tu. Are you okay, Feni? Nilishtuliwa na swali la Jalen. Alinitazama vile nimepagawa na mandhari ya nyumba yake. Aibu jamani, mwanamke unashangaa kama umetoka kuzimu. Yeah, I'm okay. Okay, let's go inside. I say, humo ndani hata akitaka kunikula nampa, yani nampa kabisa. Tulifika mlangoni, Jaden alibonyeza namba fulani pale mlangoni kwenye kitasa, mlango ulifunguka. Wa toto la mna mtumbo, nimepagawa na shangaa kama jambazi. Welcome, aliniambia akitangulia kuingia ndani, na kabla sijaingia ndani nilikutana na ubaridi mmoja matata pamoja na harufu nzuri ya manukato. Jamani, mwenzenu naolewa leo leo, sitaki nishauriwe ise. Niliingia ndani na breki ya kwanza kutumbua macho kama mwizi. Nilianza kushangaa uzuri wa sebule ile, sofa kali mno, yani kuna kila aina ya urembo ambao kila mtu anauhitaji ndani kwake. Pazuri jamani, hilo TV sijapata kuona. Nilibakia nimeduaa tu. Jaden alipoona nimechanganyikiwa, alinifuata na kuniomba mkono wangu. Nilimpatia mkono na tukaanza kupanda ngazi kuelekea juu ghorofani. Wakati tunapanda ngazi, shingo yangu iligoma kuangalia mbele, yani ilijinyonga na kuangalia nyuma kule sebleni. Nashangaa mpaka na boa, sijawahi kuona. Sasa nifanyeje jamani? Tulifika sehemu moja hivi, kuna kama kioo hivi cha mviringo, nikabaki nimetoa macho. Akabonyeza sehemu fulani, kile kioo kikafunguka, tukaingia. Mara shwap kikaanza kupanda juu. Lift hiyo jamani. Nikahisi kabisa kizunguzungu mwenzenu, karibu ning'oe meno. Nikamshikilia Jalen akinikumbatia kabisa, nikatulia kwenye kifua chake kipana na kizuri mno. Alikuwa ananitazama sana kwa macho yake mazuri ya kupendeza, lakini hakuwa sawa kabisa. Tulifika, tulishuka na kuelekea kwenye mlango mwingine ambapo aliweka namba kwenye kitasa, mlango ulifunguka. Hapo sasa ndo nikajua kuwa huyu jamaa licha ya kunilipia lodge na ada ya miaka 3, lakini ana utajiri mkubwa mno. Chumba kikubwa kama sebule yetu ya shangazi, ya ba mdogo, ya ba mkubwa na ya mama Poi wa kule Namtumbo. Ukiziunganisha hizo sebule 5 ndo unapata chumba chake kimoja. Kama kawaida mshamba mimi alinitoka tu macho kama nimebanwa na mlango. Kitanda kwanza nashindwa kueleza, kikubwa kirefu, hilo godoro sijui ni inchi 40, mimi sielewi jamani. Ukutani kabandika picha yake na mtoto mmoja wakiwa wamekumbatiana wametabasamu. Nadhani ndo kijana wake huyu. Alafu sasa chumba kizima ni rangi ya grey, kila kitu mle ndani ni grey, vitu kwa seti, kitanda kina kabati lake, dressing yake, show yake, yani showcase yake, kila kitu mpaka dinner set ipo chumbani. Imagine ndani pananukia, pamepoa hapo hatari. Nilibaki nimetumbua macho tu nisijue la kufanya. Unatakiwa kuoga ili tutoke. That is our bathroom, alinionyesha kwa kidole chake. Hapo bathroom palikuwa na mlango wa kioo ambao ukiwa ndani nahisi mtu anakuona vile unaoga. Unaona vitrako vyake vyote. Kwani hakuna mlango? Nilimuuliza. Upo ule pale, alinionyesha kwa kidole. Kuangalia ilikuwa ni kioo. Amna, yani inamaanisha mlango ambao. Don't worry, hautaonekana ukiwa ndani. Akainuka na kwenda kwenye kabati lake akanitolea taulo la rangi la grey. Alinipatia, yani kile chumba kila kitu ni grey, kimependeza mno. Nilichukua taulo na kuchuchumaa kidogo. Kama mnavyojua wanawake wa vijijini tuna nidhamu sana.
Nilienda bafuni huko sasa jamani, kuna vioo kila sehemu. Yaani unaoga huku unaangalia nyeti zako zile zimekaaje. Pembeni kuna jacuzzi, yaani bafu ni kama chumba cha wazazi wangu kule Namtumbo. Nilibaki na shangaa tu, nisiamini kama niko ndotoni au ni live. Nikatoa ile nguo ya shombo la samaki, nikachukua sabuni, ilikuwa ni shower gel, inanukia vibaya mno. Nikaanza kuoga huku najitazama vile nimeumbwa na shape kama mwiko. Mzuri wa sura ila shape dada, shape kama kijiko. Nilioga na nikamaliza, then nikavaa ile taulo, ilikuwa ni fupi sana. Natokaje sasa na kule Jaden atanionaje? Mbona kama nakaribisha kabisa hali ya kunyanduana. Maana kwanza nicheke, ushamba mzigo jamani. Mimi sina haja ya kuongea maneno mengi. Hiyo ndo kwanza season 1. Najua na maswali mengi tu. Kwa majibu ya maswali yako tukutane kwenye season 2. Kumbuka tu, mimi naitwa Karen Steve ambaye napatikana kwa simu namba 0621 31 6026. Tukutane msimu wa pili. Bye.